Ninapendekeza yafuatayo kwa kamati ya wazee wastaafu wa chama itakayoteuliwa na kamati kuu kusimamia uchaguzi huo. Moja, kuwaalika viongozi wa madhehebu ya dini na wawakilishi wa kibalozi wa nchi rafiki kuwa watazamaji wa uchaguzi huu na kwa hiyo kuupa uzito na ulinzi wa kidiplomasia unaostahili. Pili, kuhakikisha kuwa hatua zote za uchaguzi ikiwa ni pamoja na kupiga na kuhesabu kura na kutangaza matokeo zinafanyika wakati wa saa za mchana na kwa vyovyote vile zisifanyike saa za usiku au wakati wa giza. Hili litaondoa uwezekano wa watu wenye nia mbaya kutumia giza kwa lengo la kuzima taa na kuleta vurugu zitakazosababisha kuharibika kwa uchaguzi. Tatu, kuhakikisha kwamba shughuli za upigaji kura, kuhesabu kura na kutangaza matokeo ya uchaguzi zinafanyika kwa uwazi mbele ya wajumbe wa mkutano ili kuondoa uwezekano wa kuingiza kura haramu au kubadilisha matokeo ya uchaguzi. Nne, kuhakikisha kwamba watu pekee wanaoruhusiwa kuingia na kuwepo katika ukumbi wa mkutano ni wajumbe halali wa mkutano, wageni waalikwa na wahudumu maalum wenye vitambulisho vya kuwaruhusu kuwa ndani ya ukumbi wa mkutano. Sita, kuhakikisha kwamba wagombea na au mawakala wao wanashirikishwa katika hatua zote za maandalizi ya mkutano, ikiwa ni pamoja na masuala ya ulinzi na usalama, kuthibitisha wajumbe halali wa mkutano pamoja na wahudumu watakaoruhusiwa kuwa ndani ya ukumbi wa mkutano.